والنجوم المسخرة بأمره. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه. هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية وتستخرجوا منه حلية تلبسونه وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ألقى في الأرض رواسي أن تميد وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Sadaqa Allahu al-karim. Watukufu Islam, baada ya kupata Qur'ani tuliosomewa na Ustadhi Mbaraka, ratiba yetu inaendelea. Wakati huu ni wakati mwafaka kabisa wa watu wa maswali kuja kuuliza maswali. Ndugu yangu, karibu katika mkutano wa Kiislamu na ujisikie uko huru na ujione kwamba una uwezo wa kutoa, kuuliza swali lolote ambalo unahisi kwamba linakupa tabu katika kifua chako. Utaratibu wa hapa ni kama ifuatavyo. Jina lako ni gani?
Naitwa John mwenyekiti.
John. Dini yako ni gani?
Kristo.
Mkristo. Swali lako ni gani?
Jana nilikuwepo na nilikuwa naongea na Imani Petro kuhusu ile historia ya kanisa. Akasoma yale maandishi ambayo yako kwenye historia ya kanisa, ile mgogoro au mafarakano ya pili, lakini akawa ameyatafsiri tofauti. Wakati anaeleza akasema kwamba hilo somo litazungumzwa leo.
Na nimekuja ili aweze kunipatia majibu.
Aha. Sasa Mheshimiwa John, kwa kuwa Imani Petro Siza aliahidi kwamba atakuja, ni kweli, lakini bahati mbaya ama nzuri, Imani Petro bado hajafika.
Halo.
Kwa hiyo wakati tunamsubiri Imani Petro, tunakupa fursa nyingine ya kuuliza swali jingine. Wakati huo yale majibu ya kitabu hicho alichokizungumza Imani Petro Siza, tukiwa tunasubiri majibu yake. Kwanza njoo na swali lingine. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Chairman Saidi Juma Kinyogoli, katikati akiongozwa na Imani Petro Siza, nyundo ya chuma.
Amen.
Waislamu tumsaleni Mtume, Waislamu tumsaleni Mtume. Bwana Joni jambo lake limefika mahala pake. Kwa hiyo hii ni nafasi ya dhahabu, wazungu wanasema golden chance. Kwa hivyo tunatoa nafasi hii kwa Chairman, tukabidhi kiti kama ilivyo kawaida, ama sivyo Waislamu tunakwenda kiutaratibu, maana utaratibu ndio mpango, na mahala popote ambapo hakuna utaratibu, basi watu hawa wanaweza kuvurugikiwa. Kwa hiyo lazima turudishe maiki kwa mwenyekiti, na mwenyekiti wa hadhara hii au Wanyuki ni Sheikh Saidi Juma wa Kinyogoli. Sisi wengine tunakaimu wakati pana pengo. Kwa hivyo nafasi hii tunairudisha hapa kwa mwenyekiti halisi. Bwana Joni, unatakiwa usikilize jambo kutoka kwa mwenyekiti. Wakati huo Imani Petro amekwisha kufika katika uwanja huu. Waislamu tumsalini Mtume.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, takbir. Takbir. Bwana Joji alikuwa anauliza swali, lakini katika swali lake inaonekana alikuwa na dhiki kubwa na Ustadhi Imani Petero. Sasa kwa sababu ulikuwa unamhitaji Ustadhi Imani Petero na Imani Petero mwenyewe yupo hapa, nafikiri ungerudia tu hilo swali ambalo Imani anatakiwa kulijibu ili Imani aweze kukujibu swali lako. Kwa hiyo kama unataka kurudia kuhusu ile Imani, rejea, anakusikia mwenyewe, akusikie mwanzo mpaka mwisho, au kama unajisikia una swali jipya unataka kuliuliza sasa, basi anza kuuliza hilo lingine, twende na yeye, sababu walimu wapo wengi. Mmeingia na walimu kama 8 hapa, wengine wakunywa maji hapo pembeni, kwa hivyo wapo wa kutosha. Nafasi yako Bwana George. Nafasi.
Mwenyekiti, naitwa John, sio George.
Ah, John Haya, amekaa karibu karibu hapa, basi usijisikie vibaya.
Yeah. Sawa, basi jana tulikuwa tunaongea kuhusu ile historia ya kanisa ya vipindi 7. Imani Petro akawa amekitumia kile kitabu na akawa anasema kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu na yeye ni kiumbe tu. Na yule jamaa ulio ndio alikuwa anatetea ile kitu na akatengwa. Sasa mimi nilikuwa nataka kumuuliza Imani Petro, yeye yupo kwa yule jamaa aliyepingwa, aliyetengwa na kanisa na wale maaskofu 300 ambaye alitamka kwamba ni mzushi, kwa sababu yeye alisema kwamba Yesu Kristo ni kiumbe, halafu hapo mwanzo hakuwepo na ndipo akatengwa na maaskofu. Sasa Imani Petro yeye yuko na huyo ulio ambaye alitengwa na maaskofu kwamba alileta imani yake ya uzushi ya kusema kwamba Yesu Kristo ni kiumbe halafu si mwana wa Mungu, wakati maandiko yanathibitisha na amekuja na aya.
Sasa twende taratibu kwanza. Unajua kumbe ulikuwa unapata tabu bure. Hilo jambo ungelimaliza kwa huyu yule aliyekuwepo akiongea mwanzo. Wala ilikuwa na haja ya wewe kumuomba Imani Petero wala kumdai Imani Petero. Kwa sababu yani kinachoonekana wewe sasa unakuja kwa sababu ya mambo ya imani binafsi katika vitabu kumekwisha kushinda tayari. Wewe unatakiwa utetee kwanza hayo ambayo aliyakataa au Orio aliyakataa na kanisa likamtamka kuwa ni mzushi na likamtenga. Alichosema Orio kwamba Yesu ni kiumbe. Sasa wewe Orio awe kama kichocheo cha kuisoma Biblia. Baada ya kusikia maneno ya Orio kwa Yesu ni kiumbe, urudi tena kwenye Biblia, inakubaliana na maneno ya Orio, kwa sababu Imani Petro ni mfuasi wa vitabu. Kitakachoongelewa katika kitabu ndicho atakachokubaliana nacho, kwa sababu ameona huyu bwana Orio amezungumza kama ilivyosema Biblia, basi Imani lazima atakubaliana na huyo aliongea kama ilivyosema Biblia. Na hao maaskofu waliomtenga kwa sababu tu kasema Yesu sio Mungu, wao watabakia na wewe.
Mtakuwa Wakristo wote mkiendelea kutangaza Yesu ni Mungu, na mtu akisema Yesu sio Mungu mnamtenga. Kwani chuki ya Wakristo dhidi ya Uislamu ni wapi? Kwa sababu tu tunasema Yesu sio Mungu. Kwani Dibagula akafungwa mwaka mmoja Morogoro kwa sababu gani? Sababu tu alisema Yesu sio Mungu. Lakini ilipolazimika kujulikana kwa watu kwa Yesu sio Mungu, si ilijulikana? Na ikajulikana mpaka jaji wa mahakama kuu Barnabas Samatta akasema Wakristo wawe wavumilivu. Hata nyinyi Wakristo mnaposema Yesu ni Mungu, Waislamu wanaumia. Tukianza kufungana hapa, kila mtu atakwenda jela kwa sababu hakuna atakayebakia. Kwa hivyo tuvumiliane. Sasa Imani Petro na Waislamu wako upande wa yeyote yule atakayesema Yesu sio Mungu. Kwa hiyo kama Urio amesema Yesu sio Mungu ni kiumbe, sisi tuko pamoja naye katika hilo, kwa sababu Biblia inalikubali pia hilo. Wewe unasemaje?
Aha, kwa hiyo huyu jamaa Urio yeye ni mzushi na alitengwa na kanisa na maaskofu kama 300 wakamtenga huyo jamaa Urio. Sasa wakati Imani Petro anaeleza jana, mwenyekiti uelewe, alisema kwamba huyu mtu alifundisha kwa imani yake, maneno yake ya pekee, akaanza kufundisha na anabadilisha, anakuja na mafundisho yake ya kusema kwamba Yesu ni kiumbe, halafu hapo mwanzo hakuwepo, maaskofu wakamtenga na yeye ni mzushi. Sasa Waislamu, mwenyekiti, unataka kuniambia kwamba mnakubaliana na huyo mzushi aliyetengwa, wakati maandiko yanakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nimekuja na maandiko ambayo yanathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa?
Kwani vizuri, Urio ameitwa mzushi na kina nani?
Ameitwa mzushi na kanisa, yaani maaskofu wale 300 walipokaa na kuichambua imani yake.
Inatosha.
Yeah.
Kama mtu anaitwa mzushi na kanisa, sisi haitusumbui hilo. Kisichotakiwa kumfuata au kukubaliana na mzushi aliyetamkwa kuwa mzushi na Mungu mwenyewe au na vitabu. Neno la msingi umeliongea mwisho kwamba leo umekuja na maandiko, Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe utakiwa usimame hapo, kwa sababu maandiko ya Biblia yana msingi mzuri zaidi kuliko maneno ya Urio, kuliko maneno ya maaskofu. Hao wote walikuwa watu kama mie na wewe, wote walikuwa wakila na wakishashiba wanatafuta namna ya kujisaidia. Kwa hivyo hawana nafasi ya msingi sana ukiwafananisha na vitabu. Hebu toa sasa hayo maandiko yanayosema Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu, twende katika vitabu. Sio jambo la msingi wa Uislamu, au mnasemaje?
Yeah. Asante sana mwenyekiti, asante sana. Unajua mimi napenda watu wanaoongea kwa busara, kwa hekima, kwa kuelewesha watu. Hapo sawa. Kumbe vile vitabu havina maana. Sasa tuangalie kwenye Biblia kwamba Biblia inasemaje. Mathayo, nimekuja na Mathayo.
Hebu mpe maiki hiyo kwanza. Tunaposema vitabu havina maana, kwa sababu ni malumbano ya Urio na maaskofu, hayawezi kutuingiza katika pepo, hayawezi kutuingiza katika moto. Lakini sisi kama Waislamu tunaweza kuyatumia kama sehemu ya kuonesha watu kwamba hawa watu wa makanisa huwa wana mipango yao binafsi na wanajitengenezea matukio wao wenyewe. Lakini kama lipo lililokuwa bora zaidi kutoka katika vitabu, si ndio ulilete hilo? Naposema havina maana, havina maana kwa sababu haviwezi kuwa sababu ya sisi kuenda peponi, au sivyo Waislamu? Hivi sisi tutaenda peponi kwa sababu ya kitabu alichoandika maaskofu 300? Au sisi tutaenda peponi kwa sababu tumekubaliana na Urio? Tutakwenda peponi kwa sababu tunaangalia vitabu vya Mungu vinasemaje. Na ndio maana mkutano wetu unaitwa ni mkutano wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Acha vitabu vya Mungu viseme. Nikakurejesha katika nafasi muhimu, nafasi ambayo ukiitumia watu watakuona ni mtu mwenye busara. Turudi sasa katika hivyo vitabu, kwa sababu Urio kashasema Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe. Maaskofu wakamtenga kwa kusema Yesu ni Mungu. Biblia inasemaje? Ipo upande wa Urio, ipo upande wa maaskofu. Hapo ndio kwenye base. Simama hapo.
Kukuruka. Asante mwenyekiti. Sasa nimekuja na maandiko matatu tu. Naomba atasoma ndugu yangu hapa Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, halafu atasoma Mathayo sura ya 16 mstari wa 16, halafu atasoma tena Mathayo 17:5.
Sasa ndo naanzia wapi?
Uanze pale nilipoanza, nimesoma Mathayo 3 mstari wa 17.
Natakiwa tuwe moja moja. Kichwa changu sio karatasi kuandika. 3:17 mtoza ushuru inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Hiyo ya kwanza. Hapa Yesu alikuwa anabatizwa. Wakati amebatizwa anaelea kutoka juu, sauti ikatoka juu mbinguni ikasikika na watu wote wakasikia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sasa tuende kwingine tena, Mathayo.
Naomba kitu kimoja, twende vizuri sana, kwa sababu sisi ni binadamu Na hatukuitwa wanadamu isipokuwa kwa sababu ya kusahau. Huwezi kutoa hizo hayo maandiko kama vile namba za Tigo inateremka tu. Tujadili moja, likishaisha moja tutakwenda katika lingine. Hilo kwanza. Sauti imekuja nasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa mujibu wa maelezo yako, maana yake huyo aliyekuwa akizungumza hapo ni Mungu na huyo mwana anayekusudiwa hapo si ndio Yesu?
Ndiyo.
Sasa sisi Waislamu tunalifahamu vipi andiko hilo, Ustadhi Imani Petro?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema hii itukute na sisi katika kuyafikisha ule ujumbe aliotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaelewesha ndugu zetu wapate kuielewa dini ya haki. Ama Waislamu, kuna lawama nyingi sana zimetoka kwa yule bwana, au sio Waislamu? Anataka aelewe mawazo yangu mimi juu ya Orio na maaskofu. Sasa mimi naanzia pale mpaka ile aya aliyoisoma imeingizwa mwaka gani na maaskofu. Ile aya aliyosoma ile sauti ikatoka wapi? Ikisema huyu ni tuijadili ile injili ile imeingizwa mwaka gani, tarehe ngapi, lini, mpaka yeye kajengeka dogma Yesu ni mwana wa Mungu. Sauti imesikika kutoka wapi? Peleka kitabu, peleka kitabu. Kwa sababu ngoja Sheikh ni kwa sababu Waislamu yule kwanza elimu ya kanisa bado kidogo, sijui ukurasa wa 13 hapa, unaona ukurasa wa 13 nitamuonyesha hapa, na jana ukurasa wa 25. Kumbe unakumbuka msomaji? Hapeleka, nataka nimuonyeshe hata hiyo injili iliyosema mwanangu mpendo wangu nilipendezwa naye imeingizwa mwaka gani, lini, tarehe ngapi, na hao hao maaskofu. Yana huyu jina lake nani anaitwa?
Jioni.
Tumswalieni mtume wa Islam. Bado tumswalieni mtume. Msomaji upo Adama?
Nipo mwalimu.
Injili aliyosoma injili ya nani?
Nipo mwalimu. Ya Mathayo, ya Mathayo, ya Mathayo, ya Mathayo.
Injili aliyosoma injili ya Mathayo, eh?
Ya Mathayo.
Sawa. Sasa iweke kwanza injili ya Mathayo, twende kwenye andiko la Orio 25 kifungu cha kwanza. Halafu injili ya Mathayo imeandikwa mwaka gani, lini, na maaskofu wangapi walioingiza hiyo injili kwenye Biblia?
Farakano la pili
Sikiliza sasa.
lilitokea mwaka 318 huko Misri.
Farakano la pili limetokea mwaka wa 300 na huko wapi?
18 Misri.
Misri. Kwanza twende sambamba, unielewe, twende taratibu, watu wapate elimu hapo. Kwa hiyo hilo farakano la pili. Farakano la kwanza wewe hulijui, na nimekuambia bwana wewe vitabu hivyo wewe huvijui. Hivyo namtaka askofu aje hapo. Wewe Mkristo mdogo mdogo huna hivyo, unabisha. Sasa nataka nikufundishe sasa, farakano la kwanza lipi na farakano hilo la pili lipi? Endelea.
Likaenea upesi katika kanisa lote.
Likaenea upesi hilo farakano katika kanisa.
Orio,
Sikiliza, Orio padri, tena ni mwalimu huyu,
padri na mwalimu, alifundisha katika Alexandria.
alifundisha katika Alexandria.
Alieleza mafundisho yake ya pekee juu ya mahusiano ya Mungu Baba na Kristo.
Simama kwanza, mafundisho lake la kwanza, Mungu ni Baba. Waislamu na waulizeni, mnakubaliana na mafundisho ya Orio, Mungu ni Baba? Unaona, sisi hatutaki. Kwanza fundisho la Orio, Mungu ni Baba. Hawi baba sharti awe na mwanaume. Hata baba shangazi, baba mdogo, baba mkubwa, sharti awe mwana.
Andiko la Mungu linasema katika 19:23 Hesabu, Mungu si mwanamume wala si mtu. Kwa hiyo hawezi akawa baba Mungu. Hiyo fundisho lao lio tuna clash, hatutaki sisi. Endelea.
Na Kristu mwana wa Mungu,
Simama. Fundisho lao lio linasema Kristu mwana wa nani? Qur'ani inasema lam yalid wa lam yulad, Mungu hakuzaa wala. Sasa angalieni, kama yeye angelikuwa na akili kwanza angejiuliza, askofu anaongoza Ukristo na Ukristo unaongozwa na Injili ya Bwana Yesu. Sasa vipi maaskofu wale waseme kwamba neno mwana wa Mungu na Mungu Baba ni uzushi? Sijui mmenielewa, lakini vipi maaskofu wenzake wamemuona ni mzushi, na yeye kasema Mungu ni Baba na Yesu ni mwana wa. Sasa sisi yote hayo hatukubali, hizo zote ndio tunakwambia dogma, sisi hizo hatutaki. Endelea.
na kwamba mwana wa Mungu
Na kwamba simama, mwana wa nani? Sisi hatutaki hayo, uzushi huo. Endelea.
ni kiumbe,
Tena amerudi sasa, ni mwana wa Mungu, lakini pamoja ni mwana wa Mungu ni kiumbe. Sisi tunakubali kwenye kiumbe, mnakubali hamkubali? Kwenye kiumbe Yesu sisi tuna, lakini wana wa Mungu na Mungu ni Baba. Unaona hiyo hapo? Sisi walio, yani kwetu sisi hapo aliposema kiumbe Yesu tunajua kweli ni kiumbe, lakini mwana wa Mungu na Baba. Kwa hiyo tayari tuna clash, hatutaki, katuchanganya. Endelea.
na kulikuwa na wakati ambapo hakuwapo bado.
Na kulikuwa na wakati ambapo hakuwepo bado, na hapo hakuwa na maana mbaya Orio, na wala wewe usinge, lakini kwa vile wewe na Orio tayari umesema ni mpinzani, unaungana na maaskofu, hata kukuchambulia sikuchambulii, sina faida hapo. Endelea sasa.
Mwaka 319
Sasa sikiliza, yeye angekuwa na akili angejiuliza swali moja. Mwaka wa 319 Yesu kapaa mwaka wa 33. Sasa tunakuja kwenye somo lake ili tumfundishe kidogo. Yesu kapaa kibibilia mwaka wa 33. Mwaka wa 319, mwaka wa 319 toa mwaka wa 33, miaka mingapi hapo? Si makarne hayo? Karne tatu na masiku au karne mbili na masiku. Sikiliza.
askofu wa Alexandria aliitisha mtaguso wa maaskofu 100 wa Misri, nao wakaamua kwamba
Naam. Ndio
Orio ni mzushi.
alivyosema Yesu ni mwana wa Mungu, na yeye Mungu kamuita Baba, lakini Yesu ni kiumbe, hakuwepo. Kuna wakati alikuwepo, wao wakamuona Orio ni. Kwa hiyo maaskofu kwa, sijui mmeelewa, lakini hapo sio shehe na askofu, maaskofu kwa. Endelea.
Wakamtenga yeye na wafuasi wake na kanisa.
Simama. Yeye na wafuasi wake wakafanya nini? Endelea.
Wakatengwa yeye na wafuasi wake na kanisa. Ila wafuasi wa Orio
Ila wafuasi wa Orio.
waliongezeka hata katika nchi nyingine mbalimbali. Kaisari Konstantino aliona vema kuitisha mkutano wa maaskofu wa nchi zote washauriane katika mtaguso wa kiekumene huko Nikea juu ya swala hilo.
Ndio. Ndio. Naam.
Mwaka 325
Sasa sikilizeni, mwaka wa 325, mwaka wa 319 mkutano mkuu wa maaskofu 300 kumtenga Orio. Mwaka wa 325 maazimio ya maaskofu hawa wengine waliomtenga mwenzao wanapitisha azimio gani? Sikiliza.
Maaskofu 300 walikutana huko, walikataa mafundisho ya Orio, wakaeleza kwamba
Wao sasa mwaka wa 325 azimio lao, azimio gani?
Kristo tangu milele ni mwana wa Mungu kweli, hakuumbwa, ni sawa na Baba, Mungu kutoka kwa Mungu.
Kristo tangu milele. 1, 2, 3, 4.
Maneno hayo yakaingizwa katika kanuni ya imani.
Haya, mpe sasa. Hapo ndio imani ya Kikristo kuamini Mungu ni Baba, na ye Mungu ni Baba, na Mungu huyu kamzaa mwanawe Yesu, halafu huyu Mungu mwanawe hakuumbwa, sawa na Baba, Mungu kutoka kwa. Kanuni hiyo ya imani ya Kikristo ndiyo ilianza na maaskofu wangapi? Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni, kanuni hiyo ilikuwepo. Ndio akili yake ingejaji. Sijui mmenielewa, lakini hapo yaani akili yake ingefanya kazi. Ndio maana mwenyekiti akamwambia hivi, sisi hatupo na Orio wala sisi hatupo na maaskofu 300. Kanuni ya imani mpaka Mkristo kuamini duniani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo kanuni imeingizwa mwaka wa 325. Kanuni hiyo kabla ya Yesu hajapaa kwenda mbinguni mwaka wa 33 ilikuwepo, kama inatumika sasa kuanzia mwaka wa 325. Sasa yeye atujibu pale, je, kanuni hiyo ambayo iliyoingizwa mwaka wa 325 na maaskofu 300, kanuni hiyo Yesu alipopaa mwaka wa 33 ilikuwepo, ikiwa ndio inaingizwa kwa mara ya kwanza kwa imani ya Kikristo? Mpe.
Ninayo.
Unayo eh? Haya, tujibu kanuni hiyo.
Hiyo imani Petro ilikuwepo.
Na
Kwa sababu gani? Nasema hivyo nilikuwepo. Kwa sababu Yesu Kristo kabla hajapaa alifundisha wanafunzi wake. Kwanza akawaambia msalipo salini hivi Baba yetu. Lakini kabla ya hapo kwenye ile Mathayo 17 niliyotoa,
na kuuliza, unajua, sikiliza.
yeah.
Na kukuuliza kitaaluma, usilete malalamiko ya kulalamika kwa aya au ukilalamika kwa maneno hayo. Hiyo kanuni imeingizwa kuamini Mungu Baba au Yesu mwana wa Mungu hakuumbwa sawa na Baba, imeingizwa katika kanuni za Kikristo na maaskofu 300 mwaka gani?
Sisi tumesoma hapo imeingizwa mwaka wa 300 na 20 ngapi? 25 sijui hapo.
Wewe ukisikia kitu kimeanzishwa mwaka wa 325, huko nyuma kilikuwepo?
Sasa rafiki yangu Imani Petro ni hivi.
Nakuuliza.
Hapa wamefanya conflict. Hapa kulitokea ugomvi, sawa? Yaani huyu jamaa ulio anataka kuvuruga. Baada ya hapo maaskofu wakakaa, wakachambua, wakasema tangu mwanzo. Maana yake hata Yesu mwenyewe alipokuwepo alifundisha kwamba mimi nimetoka kwa Baba na mimi ni mwana wa Mungu.
Alifundisha wapi?
Kwenye maandiko yapo.
Kwenye maandiko yaliyoanza mwaka gani?
Sasa hii Biblia wewe unajua imeanza mwaka gani?
Msomaji sasa tumwambie kasoma Injili ya Mathayo, aiangalie hiyo Injili ya Mathayo imeingizwa na maaskofu mwaka gani? Soma ukurasa wa 13 vitabu vya Agano Jipya vilivyoanzishwa na maaskofu. Kumbe yani huyu
Na kuna mcha Mungu kaita Biblia mwaka 95.
95 ndio sawa sawa, yani hilo leo ndio somo hilo leo, yani kama vile umelenga nao.
Kabisa. Wow.
Sikilizeni, vitabu vya Agano Jipya vimeingizwa na maaskofu hao baada ya kanuni hiyo kukamilika mwaka gani? Hiyo Mathayo aliyosoma.
Jinsi vitabu vya Agano Jipya vilivyotokea.
Sikilizeni jinsi ya vitabu vya Agano Jipya vilivyotokea. Kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa Agano Jipya kanisa limevipataje? Sikilizeni.
Hapo mwanzoni kanisa halikuwa na vitabu vya Agano Jipya.
Simama. Hapo mwanzoni kanisa halikuwepo na vitabu vya Agano. Kwa hiyo maneno Hii imani ya kuanzia Mungu Baba, Mwana na Roho imeanzia kwa Yesu, uongo. Maana hapo zamani kanisa halikuwa na vitabu vya Agano la Jipya. Maana Agano Jipya limeanzishwa na wao. Yesu hajui kitabu kinachoitwa Agano Jipya. Endelea.
Hivyo vilitokea baadaye.
Hivyo simama, vilitokea baadaye. Kama vilitokea baadaye, Yesu anavijua hivyo. Sasa Yesu atafundisha Mungu Baba na Mwana na Roho, yeye akiwa mwanawe. Hayo ni mawazo ya dogma kuanzia Biblia yako, mawazo ya dogma yaliyoandikwa kwenye Biblia, ujue wewe. Unatoka kwenye dogma na tusomea dogma. Mathayo ni dogma. Mathayo kaandika Injili mwaka gani? Sikiliza.
Tangu mwaka wa 50
Mwaka wa 50. Yesu kapaa mwaka gani? Mwaka wa 30 na Injili ya Agano Jipya anajua. Endelea.
Paulo aliandika barua zake kwa makanisa.
Paulo, simama. Paulo mwaka wa 50 akaanza kuandika barua zake kwa makanisa. Mwaka wa 50. Yesu kapaa mwaka wa 33. Yesu akija hapa duniani umwambie kuna vitabu vinaitwa Agano Jipya, hajui, hakuelewi. Yeye kaacha kitabu kinachoitwa Injili, hakuacha kitabu kinachoitwa Agano Jipya. Agano Jipya limeanza mwaka wa 50 pale Paulo aliposambaza barua zake. Barua gani hizo? Sikiliza.
Inaonekana kwamba yule Onesimo anayetajwa katika barua ile ya Filemoni
Yule Onesimo, simama, anayetajwa katika barua ya wewe, shika vizuri, tusome 1 Filimoni 18. Ajue 1 Filimoni 18, amjue Filimoni. Na hizo Injili wameziandika mwaka gani Paulo?
1:9 Filemoni 1:9.
Filimoni 1:9 Filimoni.
Lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, na kusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo.
Jazakallah. Simama. Onesimo aliyotajwa katika kitabu cha barua ya nani? Ya Paulo. Huyo Onesimo na Paulo ndio mwaka wa 50. Mwaka wa 50 Yesu hayupo wala hajui kuna kitabu kinachoitwa Agano Jipya. Endelea sasa kwenye kitabu baadaye.
Na baadaye Onesimo alikuwa askofu huko Efeso,
Simama. Onesimo alikuwa askofu huko Efeso. Endelea.
alizikusanya barua za Paulo,
Yeye alizikusanya barua za Paulo
na Mtakatifu Ignasi
na Mtakatifu Ignas
alimtaja Onesimo katika barua yake kwa Waefeso.
alimtaja Onesimo katika barua yake ya Waefeso, na tutakupa baadaye kamtaja wapi Onesimo Paulo. Endelea.
Kuandikwa kwa Injili nne.
Hizo Injili nne zinazoitwa Agano Jipya ndio zimeanza kuandikwa baada ya Paulo kusambaza barua ili Vatikani au Papa na cheo chake kiitwe Papa John Paulo wa pili. Kila anayekuja pale wa pili, wa kwanza nani? Wa kwanza mshenzi yule. Tumswalieni mtume wa Islamu. Endelea.
Kuandikwa kwa Injili nne ni tukio la kihistoria pia,
Sasa yeye jamani, kasoma nini jamani hapo aliposoma? Kasoma nini? Mathayo. Kasoma nini? Ambaye vimeandikwa ni Agano Jipya. Sikilizeni, kasoma Injili
yaani kazi ya watu
Jamani, Injili kazi za watu sio za Mungu.
kwa nyakati na mahali mbalimbali, kwa nyakati.
Rudia tena. Anza tena.
Injili nne.
Kuandikwa kwa Injili nne
Kuandikwa kwa Injili nne
ni tukio la kihistoria pia.
ni tukio la kihistoria pia. Labda tutambue hapa. Injili nne ni injili gani? Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lazima Mkristo asisome tunakushika Biblia kwenda kanisani, lazima ajue historia zake hizi injili nne zinazoitwa Agano Jipya, zilizoandikwa kuanzia mwaka wa 50 kuja juu, wakati Yesu kesha paa hayupo tena. Endelea.
Ni tukio la kihistoria pia,
Ni tukio la kihistoria pia.
yaani kazi ya watu
Yaani jamani, ukisikia hii ni kazi ya watu, hii ni kazi ya neno la Mungu hilo tena, sio ulaji huo. Endelea sasa.
kwa nyakati na mahali mbalimbali.
Kwa nyakati na mahali mbalimbali, yaani injili nne usifikiri zimeandikwa mahala pamoja. Injili nyingine imeandikwa Roma, injili nyingine imeandikwa Uturuki, injili yani nyakati na mahali mbali mbali. Endelea.
Ziliandikwa kati ya mwaka 60 na mwaka 100.
Simama. Zimeandikwa mwaka wa 60 na 100. Hebu mpe kwanza hilo Agano Jipya ya injili nne zimeandikwa mwaka gani na mwaka gani?
Kwanza Imani Petro.
Nakuuliza kwanza.
Kwa namna hiyo sitaweza. Kwa sababu gani?
Takbir.
Tuko huko
Bado chukua maiki. Waislamu, kavamia elimu anaiweza? Na waulizeni, kavamia elimu anaiweza? Wewe unajua elimu ya kipapa wewe?
Mawe.
Takbir. Bado tumswalieni Mtume. Sasa Waislamu, nimevunja kote kote, ila hamjajua. Nimevunja mama, yani maana yake nimevunja mawazo ya maaskofu 300 na Orio, halafu nimekuja kuzivunja injili nne zote Yesu hazitambui. Maana Yesu kapaa mwaka wa 33, injili zile nne zinaandikwa mwaka wa 60 na mwaka wa 100. Yesu hazijui kitu kinachoitwa Agano Jipya na injili nne, haelewi hilo. Kwa hiyo usivamie elimu kama hujui. Mimi namtaka askofu au namtaka Mkristo aliyosoma. Sasa unaponitolea kwa Mathayo, Mathayo hajaandika injili. Sasa msikilize Mathayo, injili yake kaiandika mwaka gani? Na huyo aliyoandika ni Mathayo kweli? Sikiliza dogma ya kanisani, endelea.
Hatuwezi kueleza historia ya kanisa bila kueleza habari za Injili nne.
Hebu simama. Wakristo wanaelewa haya? Historia ya kanisa wanaelewa? Si wanajua kuingia kanisani tu hao? Lakini huwezi ukajua kanisa na Ukristo duniani mpaka uelewe Agano Jipya na Injili nne zilivyoandikwa, na ni kazi za watu, na zimeanza mwaka wa 60 na mwaka wa 100. Yesu hajui, hatambui, yeye kafahamu mwaka wa 33 na injili yake anaondoka Yesu anasema tubuni mkiamini injili. Kwa hiyo Yesu yupo, injili ipo. Hiyo iliyoandikwa mwaka wa 60 na mwaka wa 100 ya nani? Tumswalieni mtume wa Islamu. Bado tumswalieni mtume. Kwa hiyo anatusomea kwenye kitabu cha maaskofu ni dogma, halafu kwenye Biblia naye ni yani dogma kwa tumswalieni mtume. Msomaji kachokoza nini huyo?
Na achokoza nyuki anapata tuition.
Kachokoza nini? Endelea. Anapata tuition. Anapata tuition. Anapata tuition.
Wakristo bwana.
Anapata tuition.
Maana huwezi kueleza historia ya kanisa bila kueleza habari za Injili nne zilivyotokea na kuandikwa.
Jamani, hawa ndio maana wenzetu hawauelewi Kristo wao, kwa sababu hawaelewi hata kanisa historia yao. Na wangeelewa historia ya kanisa namna mapapa wanavyowachanganya na kuwatawala kiakili, wao wanachukua dhahabu wanaondoka nazo Ulaya, hawa wasingekuwa Wakristo hawa. Maana fumbeni macho, dhahabu inaondoka Ulaya. Fumbeni macho, Yesu anapita, dhahabu inaondoka Ulaya. Kumbe wanawatawala kifikra. Nini endelea sasa?
Maana historia yake ni sehemu maalum ya historia ya Kanisa,
Maana ya kujua historia yake na vitabu vilivyoandikwa ni sehemu maalumu ya kanisa kulielewa na Ukristo duniani. Endelea.
jinsi Roho Mtakatifu alivyowapa mitume Filipo, Barnaba na wengine.
Ehe. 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 Sasa Filipo, Barnaba na wengine wamepakaziwa, lakini angalia, Filipo kaandika Injili, Barnaba kaandika Injili, na nawauliza, Injili ya Barnaba si ndio imeitwa Apocrypha? Haifai katika mafundisho ya ye. Barnaba kaandika Injili mle, ndio bwana mchungaji anayoitwa Manoni, na bwana nani anayoitwa nani?
Msangoma
Musa Ngogo anakwambieni Injili ya Barnaba kibibilia hamna, lakini pale katika historia maaskofu anajua kabisa Injili original ni Barnaba. Barnaba. Leo kuna Injili ya Barnaba.
mawe
Tumswalieni mtume. Huyu ujue kavamia elimu, huyu mtoto ana hatari. Huyu kasoma makara ngapi huyu?
na sita.
Unajua mimi wakati anaongea na mwenyekiti, yani mgongo wangu wako unasimama, alafu akili zangu ubongo na utibua kabisa. Endelea kidogo.
Na kuhubiri Injili ya Yesu mfufuka,
Simama. Injili ya Barnaba haipo, Injili ya Filipo haipo, wala injili ya mwanafunzi wa Yesu haipo. Sasa injili hizi nne zimeandikwa na nani? Sikilizeni. Na Barnaba leo injili yake inaitwa Apocrypha, haifai katika mafundisho ya kanisa. Na injili hiyo anayo Papa. Papa kama Papa akikabidhiwa ufunguo, ndio kuna injili original ya Bwana Yesu iliyoandikwa Kiaramaiki, lugha ya Kiaramu. Na ndio maana makanisa kama makanisa kupitia maaskofu chini ya kina Kaisari wakapiga marufuku Taurati, Zaburi na Injili kuandikwa Kiaramaiki, lugha ya manabii. Wanaiandika kwa lugha wanazotaka wao duniani ili wachafue, na wakichafua hupati ushahidi wa lugha original au injili original au Taurati original au Zaburi original, maana ile Kiaramaiki hakipo. Leo Mzalamo anatoa Kizaramo chake, Kizaramo kina mapungufu, Kiswahili kama Kiswahili, Kiswahili kina mapungufu, Kiswahili kikamilike kina lugha kuu tano, kina lugha kuu tano, na kuna maneno mengine unayoyakuta katika Kiaramaiki hayaingii katika Kiswahili. Sasa kama original ya Kiaramaiki hakipo, je, neno hili la Kiaramaiki kukirudisha Kiswahili itarudije wakati original ya Kiaramaiki au lugha ya Bwana Yesu haipo? Kwa hiyo Biblia linavurugwa mwaka hadi. Endelea.
hasa uwezo wa kuwaponya wagonjwa, ndivyo alivyowapa wengine kama Marko,
Sikilizeni sasa. Hapo Barnaba tumeambiwa mwanafunzi wa Yesu, na Filipo ni mwanafunzi wa nani? Lakini walioandika injili sio hao. Walioandika injili Marko. Sasa mtamsikiliza, Marko ni mtu wa wapi?
Luka na wengine.
Luka na wengine.
Karama ya kuandika Injili zile nne
Karama za kuandika hizo injili nne wamekabidhiwa wao, lakini Barnaba na Filipo mwanafunzi wa Yesu hajakabidhiwa kuandika injili. Nini kilichoendelea?
zilizopokelewa na shirika la kanisa
Simama. Hizi injili nne za Marko, Mathayo, Yohana na Luka, hizi ndizo zilizopokelewa na kanisa. Za Barnaba toa.
kuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Simama. Hizi injili za Marko ndio kazi za Roho nani? Lakini injili ya Barnaba mwanafunzi wa Yesu. Sasa hebu niambie, Marko Mroma, Luka Mroma, injili zake zipokelewe, lakini injili ya Barnaba mwanafunzi wa Yesu atoe. Kanisa halikupokea hizo injili, halafu nakwambia injili original hiyo. Wewe unatusomea dogma hapa, wewe unatusomea Mathayo fake hiyo. Endelea sasa.
Mwaka 125
Mwaka wa 100, jamani mwaka wa 125, na kule kikao cha maaskofu kimekaliwa mwaka gani? Maaskofu 300 kupitisha mwana wa Mungu Yesu. 300.
25
Pale mwaka 125. Mnisikilize nyie.
Endelea.
Papias alieleza kuwa Mathayo aliandika Injili kwa Kiaramu,
Papias alieleza kuwa Mathayo,
Sikilizeni sasa. Sikilizeni sasa. Injili ya Filipo mwanafunzi wa Yesu imekataliwa na kanisa. Injili ya Barnaba mwanafunzi wa Yesu imekataliwa na kanisa. Injili ya Mathayo yeye aliandika kwa Kiaramu, lakini huyu Mathayo mwanafunzi wa Yesu,
hebu sikilizeni maaskofu wanasema nini.
labda ni kijitabu kinachotajwa na wataalamu kama misemo ya Yesu.
Yaani kitabu cha Yesu kile kilichoandikwa Kiaramu kinadharauliwa, labda ni vijisemo alivyovisema Yesu. Sikilizeni maaskofu, mnaona balani walivyokuwa wabaya, mnaona? Yaani maneno ya Yesu ya Injili yanaonekana kama vijisemo alivyovisema nani?
Kilichoandikwa Kiaramai. Endelea.
Marko aliandika huko Roma.
Marko,
Jamani,
Injili ya Marko imeandikwa wapi? Mwanafunzi wa Yesu kazaliwa wapi? Yule pale ana Roma ndio alikotoka nani? Sio Paulo. Na upapa umeanzia wapi? Papa wa kwanza katoka wapi? Papa wa pili mpaka leo mnaposikia wapi? Injili inaandika Roma, Yesu kazaliwa wapi? Sijui mnanielewa nyie? Marko injili yake kaiandikia Vatican, Rome, Italy. Kwa hiyo injili ile pale ya Marko
ya Barnaba imekataliwa na kanisa, ya Filipo imekataliwa na kanisa,
na hizi ndio injili za Bwana Yesu zilizoandikwa Kiaramaiki. Na Mathayo kaandika Kiaramaiki, lakini maaskofu wakazidharau, mapapa wakaziona.
Jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akujaze kheri duniani na akhera.
Wamejiita eti ni kijitabu kama misemo ya nani,
wakashitilia mbali toka zee. Endelea.
Aliandika huko Roma kati ya mwaka 60 na 70.
Simama.
Injili ya Marko imeandikwa Roma kati ya 60 na
Yesu kapaa mwaka wa 30 na
hivyo. Yesu ashuke leo amwambie Bwana we, kuna mwandishi wako kaandika injili katokea Roma. Je, injili hiyo unaitambua Yesu?
Yesu ataitambua? Atakwambia hiyo ni
dogma, hiyo ni dogma.
Endelea.
Kufuatana na mahubiri ya Mtume Petro. Mathayo kwa Kigiriki.
Simama.
Mathayo kaandika injili kwa lugha gani?
Haya, kama Yesu ni mwanafunzi, Mathayo ni mwanafunzi wa nani? Swali linakuja, mwanafunzi wa Yesu ataandika lugha ya Kigiriki?
Kumbe Giriki Mathayo. Mathayo Giriki, Yesu Myahudi. Na hao Wakristo hawaelewi, wanajua Mathayo ni mwanafunzi wa nani?
Maaskofu walioandika dogma wanakuambia Mathayo ni Giriki,
Marko ni Roma. Kuna mwanafunzi wa Yesu aliandika injili hapa? Nakwambieni kuna mwanafunzi wa Yesu aliandika injili. Hawa Wakristo wanabuluzwa tu. Basi mimi nataka nikwambie ndugu yangu, mimi vitu hivyo nimevisoma, tena nashukuru missionary nimenisomesha hivyo vitu nimeviona, na hiyo Biblia ilivyokuwa hapo, yani nikiangalia, ukishika au ukisema ni neno la Mungu, mimi nakuona masikini we. Yaani Migiriki ilivyochafua chafua na Miroma.
Endelea sasa.
Mathayo kwa Kigiriki.
Kwa hiyo Mathayo kaandika injili kwa lugha gani? Lakini lugha ya Yesu original Kiaramai.
Endelea.
Na Luka waliandika kati ya mwaka 80 na 90.
Luka kaandika mwaka wa 80 na 80 na, mbona hamsemi Waislamu? Hata mkanda ukachangamka, hata nyie vipi Waislamu? Au nyie elimu hii mmewahi kuisikia nyie? Masikini wei.
Inna lillahi.
Hii elimu hata Mkristo ndio leo anafumuka macho.
Tawile.
Mwaka wa 80 na 90 inaandikwa Injili ya Luka. Yesu kapaa mwaka wa 33.
Endelea.
Wote wawili
Sikilizeni, Luka na Marko wote, Luka na Mathayo wote wawili waliandikia wapi?
walitumia Injili ya Marko.
Simama. Mathayo na Luka wote wawili walitumia Injili ya nani? Haya, kumbe Marko ndio kichwa cha injili zote, na Marko ni Mroma na injili yake imeandikwa Roma. Injili ya Yesu ya wanafunzi wa Yesu iliyoandikwa Uyahudi iko wapi? Iko wapi? Wewe huyo anaitwa John, hivyo ndio umelisi jina la Papa John Paulo wewe. Utachomwa wewe.
Eta naonyosha dole. Tumswalieni Mtume Waislamu. Waislamu kachokoza nini? Elimu inayochambuliwa anaijua yule. Na akijua ile mimi narudi tena kanisani, Bwana nipeleke kule mbinguni nikaishi nawe kwenye mji wa lulu. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani lulu.
Wewe una hatari mtoto wewe.
Tumswalieni Mtume Waislamu. Bado tumswalieni Mtume. Endelea msomaji baba.
Injili ya Marko,
Injili ya Marko,
walitumia Injili ya Marko na ile misemo ya Yesu.
jamani sikilizeni, sikilizeni. Injili ya Marko wametumia Injili ya Marko na misemo ya, yaani Yesu amechukua misemo yake tu, lakini injili original ni ya. Hebu rudia tena uelewe.
Mathayo kwa Kigiriki na Luka waliandika kati ya mwaka 80 na 90.
Ndio.
Wote wawili walitumia Injili ya Marko na ile misemo ya Yesu
Simama, kuna injili ya Marko na ile misemo ya nani? Yesu kachukuliwa kama kigezo tu, lakini injili original iliyoandikwa Vatikani Kiroma, yaani misemo ya Yesu wameichukua tu.
walitumia kama chemchemi yao.
Simama, ili wauingize uongo wao wa Roma, walitumia maneno ya Yesu kama chemichemi yao waingize uongo wao. Sijui umeelewa lakini hapo. Kwa hiyo wakachukua maneno ya Yesu kama kigezo tu, lakini injili original ni Marko, sio maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu kama misemo tu yaliyochukuliwa.
Endelea kidogo.
Mathayo
Sikilizeni, Mathayo
labda ni mtume yule
labda ni mtume Yuda
au ni rabi
au ni rabi.
au mwalimu mmojawapo katika shule.
Simama, ukisikia Mathayo labda
Ni Mathayo original.
Mathayo labda ni yule mwanafunzi yule.
Yaani maana yake Mathayo labda watu wanahisi ni mwanafunzi wa nani? Kumbe sio yule aliyoandika Injili ya nani? Soma Mathayo 9:9 ili aelewe maneno hayo.
Naye Yesu alipokuwa akipita huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, Mathayo, nifuate.
Baba. Ndio. Naye
Akaondoka akamfuata.
Simama hapo, tumesoma kwenye Biblia. Naye Yesu alipokuwa akipita forodhani alimuona mtu aitwaye Mathayo, akamwambia inuka nifuate. Akainuka, akaondoka, akamfuata. Anayeandika Mathayo? Nakuulizeni, anayeandika Mathayo? Mathayo angeandika angesema hivi, naye Yesu alipokuwa akipita aliniona mimi nimeketi forodhani, akaniambia inuka nifuate, nami nikainuka nikamfuata. Hapo anayeandika nani? Na anayesema na Yesu nani?
Lakini aya inasema naye Yesu alipokuwa akipita forodhani alimuona mtu aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate, akaondoka akafuata.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar,
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar, walillahi alhamd.
Takbir! Takbir! Waislamu bado Mungu hakujamtukuza. Yaani mtu ameiona haki na anaingia katika Uislamu. Leo unamtukuza Mungu kiunyonge unyonge namna hiyo. Hebu tumtukuze Mungu kwa matukuzo makubwa kwanza. Wanaume tuliosimama tuingie kati tukae, tunamtukuza Mungu huku ndugu yetu anaingia katika Uislamu.
Takbir!
Dada yetu ameiona haki na amepelekewa microphone hivi sasa, anahitaji kuingia katika Uislamu.
Tumsalimu
Kwa hivyo inshallah tumuingize katika Uislamu. Ustadhi Imani Petro.
Waislamu, raha sio raha. Naona wanavyoelewa kwa idhini ya Allah, tusichelewe insha Allah. Tayari maiki imefika.
Maiki imeshafika tena. Dadangu washa maiki hiyo, alafu uwe na mawasiliano na ustadhi hapo.
Dadangu, kila nitakalolisema mimi na wewe unanifuatisha. Asiondoke, usiondoke we, dozi yako bado. Wewe umepewa robo dozi bwana, unataka kuondoka.
Jioni msubiri mwenzako dakika tu anaingia katika Uislamu dada, tunarudi na wewe. Tunaomba rudi hapo ili tumalizane.
Tunarudi na wewe.
Rudi hapo tuendelee. Rudi katika meza kwanza. Rudi kwanza. Rudi kwanza. Ni dakika tu, yani dakika moja tu anaingizwa katika Uislamu, tunaendelea. Usijisikie wivu. Ni mambo ndio lengo la kutangaza dini. Watu waelewe, wasilimu. Haijaondolewa maiki, labda umekimbiwa, anasilimishwa tu dada, tunarudi kwako. Ustadhi Imani Petro, msilimishe dada yetu inshallah.
Dadangu, unanifuata hivi nitakavyotamka na wewe utatamka hivyo hivyo, ili hapo sasa upate kuwa Muislamu kamili, utoke katika ukafiri uingie katika dini ya haki. Kwa hiyo dadangu, nifuate ninavyosema. Sema a'udhu
Aungu billahi mina shaitani rajim.
billahi mina shaitan rajim, bismi lahi rahman rahim, ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu
anna
anna Muhammad
Muhammad Rasulullah
Rasulullah
wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad
anna Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki ila
ila ni Allah mmoja tu,
ni Allah mmoja tu.
na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa yaani Yesu si Mungu
na Isa, yani Yesu, si Mungu wala si mwana wa Mungu,
wala si mwana wa Mungu, ila
ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kama mitume wengine waliotumwa.
kama mitume wengine waliotumwa.
Takbir! Hapo dadangu, tayari umeshakuwa Muislamu na Mwenyezi Mungu akujaze kheri kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe Muislamu wa matendo. Maana hapo Tayari umeshakuwa Muislamu kamili. Hata sasa hivi ukifa, tunajua ndugu yetu umekufa katika Uislamu, na kuanzia sasa umefutiwa madhambi yako yote. Kama ulivyozaliwa ndivyo ulivyo sasa hivi. Jina lako la zamani ulikuwa unaitwa nani kabla hujasilimu kuwa Muislamu?
Rose.
Ulikuwa unaitwa Rose nani? Zamani alikuwa anaitwa Rose. Rose nani?
Joseph.
Rose Joseph. Sasa hivi katika Uislamu umeingia katika Uislamu, na ni sunna kubadilisha jina kutoka jina la kikafiri kuingia katika Uislamu. Hata ukisoma katika Mwanzo, katika kitabu cha Biblia, Mwanzo 17 mstari la 15 mstari wa 9, 9 Ibrahim, Sara, jina lako hutaitwa tena Sarai bali utaitwa nini? Sara. Na Ibrahim, jina lako hutaitwa tena Abraham bali utaitwa Ibrahim. Kwa hiyo kama ulikuwa kafiri, sasa lazima uchague jina la Kiislamu zuri kwa idhini ya Allah uitwe jina hilo. Unachagua jina gani katika majina ya Kiislamu? Tulieni kwanza Waislamu, tulieni kwanza Waislamu, tunafanya kazi ya dini bado, tulieni kwanza. Sijui Waislamu mnaelewa? Mnamchanganya, hatujamaliza jambo. Najua furaha kubwa sana, takbir. Na Mwenyezi Mungu na nyinyi muwe na haraka ya kuyaendea mambo ya heri kama alivyo hivyo hivyo mmefanya la maana sana, lakini tulieni tumalize kwanza. Jina lako unaitwa nani kwa sasa hivi? Chagua jina zuri la Kiislamu, achana na Rose.
Maria.
Takbir! Bado takbir! Tumswalieni Mtume. Waislamu kachagua jina lani? Mariam, mama yake Isa ibn Takbir. Ulikuwa wa dhehebu gani dadangu?
Roma.
Romani. Leo anawahama wako wazee wa dogma, anawahama. Amewahama wazee wa dogma. Takbir. Yeye alikuwa Romani Catholic. Sasa unakalia wapi maeneo ya hapa?
Buguruni gani?
Buguruni sehemu?
Gani?
Mimi sipajui hapa. Buguruni gani au sio? Sasa nawaambia Waislamu wa huko, huyu hapa sasa hivi ni Muislamu, kafa leo kesho anazikwa kivipi? Ndugu yenu huyu Muislamu. Yesu kasema mamangu na baba yangu ni nani? Mamangu na baba yangu ni yule afanyaye mapenzi ya baba yangu aliye, asiyefanya mapenzi ya baba yangu aliye mbinguni si ndugu langu hilo. Sijui mmenielewa? Sasa huyu ndugu yetu wa imani, takbir. Insha Allah Mwenyezi Mungu kuanzia leo ni Muislamu kama mie mwenzio alivyonipokea kuwa Muislamu. Imani Petro leo nimeenda Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, wapi napokelewa kama Muislamu na nina uhuru kama Mwenyezi Mungu alivyosema kupitia Yesu, neno la Mungu likikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Leo umetoka kongwa la utumwa la dogma, umeingia katika dini ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Takbir. Insha Allah Waislamu kwa sasa tunaendelea. Kwa sasa tunaendelea. Una umri gani?
Na miaka 25.
Ana miaka 25. Ana miaka 25 insha Allah. Umeolewa dadangu?
Eh.
Umeolewa.
Eh.
Sasa huyo mumeo leo vipi? Maana tuulizane hivi.
Na
Tumswalieni Mtume.
mchumba Muislamu.
Takbir! Bado takbir. Ana tumswalieni Mtume. Takbir! Anasema Kwa idhini ya Allah nategemea kuna mchumba Muislamu atanioa, wala usiwe na wasi Imani Petro. Tumswalieni Mtume. Bado tumswalieni Mtume.